Hapa panaitwa Uchumi Zone. Karibu sana. Serikali ya Urusi imesema yenyewe itaendelea kuboresha mahusiano yake ya kibiashara na Tanzania, hususan katika sekta ya kilimo, viwanda na biashara. Azizi Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Asia Matona.
Urusi ni miongoni mwa mataifa yanayofanya vizuri duniani katika sekta ya biashara na uwekezaji, lakini pia taifa hilo limepiga hatua kubwa katika kuimarisha mahusiano yake na baadhi ya mataifa, dhima kubwa ikiwa ni kuimarisha mikakati ya uwekezaji ili kuweza kunufaika na kujifunza mbinu mbalimbali za kukuza biashara na kuendeleza sekta ya uwekezaji. Chemba Biashara Dar es Salaam imeingia makubaliano na Chemba Biashara ya Jimbo la Dmitrov lililopo nchini Urusi. Francis Lukwaro ni mwenyekiti wa Chemba Biashara Dar es Salaam, anaeleza kuhusu makubaliano hayo.
Kitu tulichowaomba wenzetu waelewe kwamba sasa hivi Tanzania ni ya viwanda. Kwa hiyo tungependa sana wale wenzetu wanaotaka kushirikiana na wafanyabiashara wa Tanzania tupate wale ambao wako tayari kuinvest kwenye viwanda kwanza, na kwenye viwanda vinakamata sehemu mbalimbali kama kilimo, kwenye mining, uchimbaji wa madini, ujenzi wa mabarabara, reli imeanza hii, na maeneo mbalimbali, lakini sio trade ile ya kubadilishana vifaa, hapana, tufanye uwekezaji.
Makubaliano hayo yamelenga kugusa nyanja mbalimbali za kimaendeleo, lakini tayari watendaji wa Chemba Biashara Dar es Salaam wana cha kujivunia kupitia makubaliano hayo.
Kitu ambacho tunakiona hapa, wenzetu teknolojia wako mbele. Kwa hiyo wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam watakaoweza kupata wenzao wa kufanya nao biashara kule watakuwa na nafasi ya kupata vifaa ambavyo viko advanced.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Chemba Biashara ya Jimbo la Dmitrov, Lubov Lemidova, amesema bara la Afrika lina rasilimali na fursa nyingi ambazo zinakosa usimamizi na uangalizi, hivyo wao kama chemba watajitahidi kuboresha mahusiano ili kusaidiana uzoefu wa kutumia vizuri rasilimali hizo.
So I think that now it's time to start to renew the relationships, to start deepest cooperation.
Nafikiri sasa ni wakati wa kuanza upya mahusiano yetu na kuanza ushirikiano wa kina.
I think that whole African continent will be the continent of future.
Ninafikiri bara la Afrika linaweza kuwa bara la matumaini, ndio maana tunataka kutumia nafasi hii kuwa mshirika mkubwa wa Afrika na Tanzania pia.
That's why we need to use this opportunity to be the best partner of African continent and Tanzania also.
Miongoni mwa sekta ambazo zitanufaika na makubaliano hayo ni pamoja na sekta ya utalii, kilimo, ufugaji na miundombinu ya uwekezaji wa sekta ya viwanda.